Bidada huyo hapa mwanangu kakuvalia nguo moja noma sana mwanangu, mshawasha ushamshika, ndani kuna joto kichizi, umeona? Anataka mwili kidogo upoe, utamu upungue kidogo. Anamfuata pale mchizi, anaanza kumshika. Mchizi kwa amelala tu pale kwenye kochi, umeona? Anaanza kumshika, anamwambia sikiliza, mimi kule ndani kuna kiberiti, twende tukawashe godoro moto. Mchizi anagoma kabisa, mbona una shida gani wewe? Una mashetani, una mashetani. Huku kashika ikulu, umeona? Noma sana. Dada akamwambia sikiliza, kama vipi ukibadilisha mawazo utanifuata, mimi niko chumbani na kusubiria. Mwanangu hilo swali ingekuwa wewe mwanangu ungeenda au ungeacha? Basi mwana, sasa unataka ujue story ilikuwaje? Ngoja nikupe story ilikuwaje. Sasa story ilianzia hapa. Mchizi anaitwa Jerry, yuko nyumbani hapa na kula zake game. Umeona anaenjoy kinoma, kumbe kule nje kuna mvua kubwa kinoma noma. Umeona bwana? Haya, kidogo mlango unagongwa kwa nguvu kinoma, kwenda kufungua, anaingia mrembo mmoja hivi kama kafukuzwa mwanangu. Huyo kaloa kichizi, baridi na mtandika kinoma. Umeona? Mchizi na maswali mengi kinoma, we ni nani? Umetoka wapi? Una shida gani? Dada anamwambia please, naomba unisaidie, naomba unisaidie kwanza nguo nyingine nivae, yani hapa baridi na nichapa kinoma. Mchizi hana noma, sema kwa uoga uoga sana, inabidi amtafutie bidada nguo za kuvaa bana. Umeona? Anaenda kumchukua t-shirt yake anampatia, afu anaenda kubadilisha nguo kule chumbani. Wakati anabadilisha, mchizi yuko chini huko downstairs, anampigia simu mchizi wake mmoja anaitwa Mark, anamvutia waya, anamwambia brother Mark, babu nimeokota dodo chini ya mwembe. Kuna mrembo mmoja amejichanganya mwanangu, kaingia ndani, kumbe mvua imemnyoosha. Babu ni pisi, ni pisi kinoma mwanangu. Mark anamuuliza wewe kijana, wewe kuwa makini ndugu yangu, kuwa makini, kuwa makini, mademu siku hizi hawaeleweki. Anambia brother, sikiliza, mimi najua michezo jinsi inavyoenda, sasa subiria. Ya kubadilisha nguo inabidi ashuke chini waanze kupiga story pale. Haya, wamekaa kwenye kitu wanapiga story nyingi kinoma noma, sema njaa imewabana, umeona? Bidada inabidi aingie jikoni nini aanze kuandaa misosi. Anaandaa misosi, wakati anaandaa misosi Jerry ni kwenda tu kumchungulia mwanangu, anamchungulia anasema hii pisi hii. Hii pisi mwanangu noma sana. Huyu mdada bana anaitwa Irene, ndio huyo hapa. Baada ya msosi kumalizika, Jerry inabidi amfuate kule jikoni, amwambia mama, jiandae nikurudishe kule ulipotoka. Irene kusikia vile anaanza kusingizia, oh, nguo hazijakauka bado mbichi, mimi sitaki kwenda kule, kelele nyingi kinoma, sema anaogopa ogopa kwenda kule nyumbani kwako alipotoka. Umeona, sijui shida ni nini bana, tutakuja tuone hapo mbele. Sema mwisho wa siku inabidi akubali, maana hakuna namna, hapa sio kwake, ni kwa watu. Haya, huku chini mchizi ameshafika huku chini, kwa kwenye gari pale, apiga honi kinoma. Demu huyo kashavaa nguo zake anataka kusepa, kashavaa nguo zake anakuja hapo, lakini kwa unyonge kinoma, sijui shida nini. Umeona bwana, anaingia kwenye gari, hao wanatembea. Umeona sasa njiani wanazunguka kinoma, yani nyumbani hawafiki. Chizi Jerry anamwambia oya, nyumbani wapi? Inabidi asimamishe kabisa gari. Demu anajibu kwa unyonge, anamwambia ni hapo tu, ni hapo tu mbele, twende tena basi hapo mbele, lakini wanapiga raundi kinoma pale. Jerry anasema usinzingue, mpaka wanafika sehemu moja hivyo anatulia, anamwambia wewe bana, mimi hapa zaidi siwezi kuendelea, niambie ni sehemu gani nyumbani kwako. Demu anasema ni hapa hapa, nishushe tu hapa hapa. Umeona bwana, kumbe ndo alikuwa ameshafika nyumbani. Anamshusha pale mchizi akiwa anataka kuondoka hivi, demu ameshuka tu mwanangu, anapokelewa na bonge moja ya ngumi, ugomvi unaanza tena. Mchizi anawacheki kwenye side mirror pale, umeona wanapigana pale kidogo, mchizi anaamua kumrudia bana, kurudi mpaka pale demu anapanda kwenye gari afu huyo anaondoka naye. Umeona mchizi yuko pale down analialia, mchizi anaondoka na dem tena. Umeona bwana, da huko njiani sasa mchizi anamuuliza oya, yule nani? Maswali mengi kinoma, demu anashindwa kujibu kwa sababu muda wote analia tu. Umeona basi bwana, pale mchizi inabidi tu ampoze afu aende kumuulizia kule nyumbani. Kufika kule nyumbani amuulize, sasa yule mchizi ni nani bwana, mbona anakupiga hivi? Una shida gani? Yule anasema yule ni boyfriend wangu anaitwa Richard. Shida yake ni hiyo, yani ananitesa, ananipiga sana. Umeona, ananipiga sana, ni mahusiano ya mateso kweli. Da, sasa Jerry anamwambia sikiliza, sasa kuna haja gani ya wewe kuendelea kukaa kwenye mahusiano ya namna hiyo, mnapigana namna hiyo? Umeona bwana, huzuni nyingine inakuja baada ya demu kusema bwana, mimi wazazi wangu walishafariki, mamangu alishafariki na babangu mimi hanitaki, kwa sababu tangia mwanzoni alikuwa anataka watoto wa kiume na hakuwahi kubahatika kupata mtoto wa kiume. Kwa hiyo alivyokuona sisi tunazaliwa watoto wa kike, alikuwa anatuchukia wote, na mpaka mwishoni mamangu alivyokufa na baba yetu alitufukuza. Kwa hiyo mimi ndo nikuja kukutana na Richard, huyu mtu ambaye ananitesa kinoma, ambaye ni mpenzi wangu, ambaye ndo umetoka kumuona. Da, Mwanangu mchizi kusikia hivyo, Jerry kusikia hivyo, si roho inamuuma kinoma, inabidi aanze kubembelezana pale. Umeona roho ya huruma inamuingia kinoma mchizi Jerry pale. Haya, wanabembelezana afu maisha yanazidi kuendelea. Usiku unafika, Jerry anamuonesha Irene sehemu ya kulala. Umeona amefika pale afu mchizi huyo anajikata nodi zake kwenye kochi kulala. Sema mdada anashindwa kulala kule chumbani, inabidi aje pale kwenye kochi aanze kumwambia Jerry, mimi nimeshindwa kulala, hii ni sehemu ngeni kwangu, mimi nimeshindwa. Sasa Jerry anamwambia sasa sikiliza mama, tutafanyaje? Mimi naomba labda tukalale wote. Mchizi anasema da, anajifikiria. Mwisho wa siku anasema hamna namna. Huyo anaondoka moja moja anaenda mpaka kule chumbani, wanalala wote. Umeona hasa usiku wewe umelala na pisi, pisi yenyewe inafiga, minara lazima isimame. Sema Jerry anajikaza pale, umeona ameshia kumkumbatia kwa hisia kinoma, sema anataka kuna nivi. Jerry inabidi tu ajikaze, no way out. Umeona bana. Asa Jerry na Irene inabidi wote wajishtukia nini, kila mtu anageukia upande wake, afu Jerry anaanza kumwomba msamaha, wanaombana msamaha pale, maana wote walishikana sehemu ambazo sio nzuri. Umeona siku kadhaa zinapita hivi, Jerry anamuuliza Irene, bwana hivyo unapenda nini? Mimi napenda fashion na design. Ah, kumbe kwa unataka kufanya kazi kama modo. Okay, basi mchizi mwisho wa siku anamwambia sasa jiandae, very soon inabidi uanze madarasa ya kufanya fashion pamoja na design. Demo anashangaa, sema mchizi ndo kashamaanisha hivyo. Umeona? Haya, hasa siku hiyo hiyo mchizi Mark anakuja kumtembelea mchizi wake nani, Jerry. Amefika paka pale ndani, wanaanza kupiga story. Umeona? Hasa Mark anaanza kumwambia mwanangu, kuwa makini, hao mademu hawaeleweki hawa. Inawezekana wamekuja hapa na mpango yao babu, si unajua. Jerry anamwambia sikiliza wewe, kila kitu kiko sawa. Mimi mwenyewe nimeanza kumkubali yule demu. Afa anaonekana mbona mtulivu tu, afa tumeshapiga story na najua issue zote zinazokaa. Mike anamwambia brother, hey, hawaelewekagi hawa mwanangu. Unajua hata ungeenda kutongoza mwenyewe ukaja yule demu anajileta mwenyewe mwanangu. Wewe unamwamini? Umeona anazidi kumuonya pale mchizi anamwambia sikiliza, kila kitu kitakaa poa. Umeona bana? Haya, siku mbili zinapita hivi, mchizi Jerry anamchukua mrembo huyo, wanaenda shopping pale, anachukua viwalo vya kutosha, nguo nini, madarasa ya fashion sasa yameanza pale. Umeona bana? Dada yuko chumbani pale, yuko na mchizi Jerry. Jerry amekaa kitandani pale, dada anajaribisha nguo. Babu ni pisi hatari, ni pisi moja ya kwenda mwanangu. Cheki nani hizo babu, ni hatari. Noma sana, anajaribisha pale. Basi Jerry anamwangalia kinoma, mimi mwenyewe mwanangu jicho lingenitoka. Noma sana. Haya, siku moja Jerry amekaa pale sebleni nini anakula zake game kama kawaida, mara sikia mlango unagonga, kwenda kufungua hivi Richard huyu hapa. Mchizi wake Irene mwanangu anakuja kumtafuta demu wake. Kufungua tu vimlango mwanangu anaanza kugombana. Wanasukumana kinoma, na zinaanza kuchapa pale. Mlete Irene, Irene yuko wapi? Najua umemficha wewe. Muona anabishana kinoma mwanangu. Sasa naambia unatafuta nini? Toka hapa. Muona wanasukumana kinoma. Mchizi anavua shati kudadeki. Wanasukumana kinoma, mara Irene huyu hapa na yeye anakuja kuamua pale, wanasukumana kinoma. Mwisho siku Richard anasema poa, haina noma, wewe umejidai mjanja, poa, mimi naondoka hapa, si ni kwako fresh, noma, tutakutana bana. Umeona? Richard huyo ana sifa zake. Du, noma sana. Siku inayofuata mchizi Jerry kumbe ana safari mwanangu ya kikazi ya siku moja. Umeona anamwambia bidada, bidada anaanza kuogopa, mara anahofia mchizi wake Richard anaweza akaja hapa akamkute kwa mwenyewe. Umeona Sasa Jerry anamwambia usijali, mimi nitampigia mchizi wangu Mark aje kukampani hapa kwa hiyo siku moja, alafu maisha yatazidi kuwa mazuri. Jerry, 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 Jerry mwanangu, Jerry, Jerry pisi hiyo. Kweli mwanangu, Jerry kampigia simu mchizi Mark aje amkampani hapa. Haya, siku hii hapa nataka kusepa nini, ameshaagana vizuri, anamwambia mrembo, rudi ndani bwana, mimi acha nisepe. Umeona Mrembo anamwambia sikiliza, uendeshe vizuri usiku. Akasema usijali, hamna shida. Kurudi ndani mchizi Mark tayari ashafika pale. Umeona anafika pale, mdada anamwambia vipi, unahitaji kitu chochote? Akasema no, hapana, mimi niko fresh kabisa. Umeona? Haya, sema mchizi Mark anaangalia ile pisi, anaona hii yenyewe hii yenyewe, anaangalia lile nani lile linavyoenda, anasema noma sana, atatoboa kweli. Haya, usiku hapo kabisa umefika muda wa kulala sasa. Sema mchizi Mark mwanangu, usingizi haupiti, si anajua ndani kuna mali. Sema ndo hivyo mwanangu, anajishikashika pale nini mzigo wake, sijui mwanangu nini kilitokea, alipona kweli. Sema kesho yake asubuhi hii hapa mwanangu, jamaa ameangusha pale kwenye kochi nini, afu mchizi Jerry ndo anatoka zake safari, anafika pale. Umeona? Oya, mambo ni aje? Shwari, wanasalimiana pale. Sema namuuliza vipi mwanangu, Irene yuko wapi? Mark anaanza kushikwa na kigugumizi pale, afu anampa story, mwanangu mimi nilimfukuza usiku. Sema ulimfukuza, ulimfukuzaje mwanangu? Anaanza kumpa story, mimi nilikuwa nimelala, yule dem sio mchongo kabisa mwanangu. Dem katoka chumbani, kavaa kimitego kanifata, anataka kunilazimisha penzi. Umeona? Mimi nikaona huyu sio mchongo mwanangu, nimempiga kinoma afu amekimbia. Umeona? Kwa mwanangu mimi nilikwambia mademu hao sio vizuri babu, sio wenyewe hao, sio mpango. Jeli kusikia vile mwanangu akasema wewe usinitanie mwanangu. Huyo kachomoka kaenda Tafuta mrembo. Umeona bana? Du, noma sana. Haya. Mchizi Jerry mwanangu anachanganyikiwa, anasema nampatia wapi sasa huyu mrembo? Umeona anamtafuta kinoma, yuko kwenye gari pale, anaamua kwenda kwa mtu mzima Richard kabisa kule kwa yule alikuwa mpenzi wake mara ya kwanza. Kufika pale kufunguliwa geti, Richard anasema oya mwanangu, nitakuzingua kinoma demu wako, afu nakuja kumuulizia hapo, usijidai kumchukua, si ndio? Usije kumuulizia hapo, unazingua na kinoma. Sema mchizi anamwambia sikiliza mwanangu, inawezekana demu amepata shida, wewe niambie yuko wapi kama uko naye. Akamwambia mwanangu sikiliza, mimi sijui demu wako yuko sijui yuko wapi, kwa achana na mimi mwanangu, sepa hapa. Mchizi inabidi asepe aendelee kutafuta. Umeona? Sasa yuko njiani mwanangu, ajue ataanzie wapi. Sema anafika sehemu moja hivi, anaona kuna heleni afu kuna damu mwanangu zimemwagika pale. Kucheki vizuri ndo heleni ya Irene mwenyewe. Kumuuliza mdada wa watu akasema jana usiku kuna ajali imetokea hapa. Umeona kuna mdada amegongwa na gari, sema yuko hospitali nyuma hapo. Yuko wapi? Yuko nyuma pale. Anamwelekeza mchizi faster mwanangu, anafanikiwa kufika mpaka kwenye ile hospitali. Anapokelewa vizuri, anaingia mpaka moja kwa moja kwenye ile wodi kumkuta mwanangu. Irene mwanangu kumbe alipata ajali usiku ule mwanangu. Umeona ameumia sehemu za kichwani, miguuni na sehemu nyingine za mwili. Umeona jamaa anasikitika kinoma mwanangu. Sema anawaambia madaktari, jamani, anzeni matibabu sasa hivi tumuokoe huyu mtu. Basi matibabu yanaanza pale, afu maisha yanazidi kuendelea. Umeona bwana? Baada ya matibabu Irene anarudisha fahamu zake zote, umeona, afu mchizi yuko wapi? Inabidi sasa aanze kumuuliza, vipi Irene bana, mbona uliondoka nyumbani ghafla ghafla? Mimi nimeondoka safari narudi asubuhi sikukuti, shida ni nini? Irene sasa ndo anaanza kumtolea mwanangu issue ilikuwaje, umeona? Kumbe bidada yeye alikuwa ametulia kabisa, amelala zake bana, umeona? Sema sasa amelala ameacha nani mali wazi. Mchizi kule kushindwa kulala mwanangu akamfuata kule chumbani. Kumfuata kule chumbani jamaa anaforce penzi, umeona? Anamwambia pale, sikiliza Irene, mimi nimeshindwa kulala kabisa, nimeshindwa, naomba kidogo tu, kidogo tu, yani kidogo tu nigusishe tu basi. Umeona bwana, nigusishe tu. Irene si ndo kukataa mwanangu, jamaa anaforce penzi, Irene kakataa, akaanza kugombana pale. Basi Irene kafanikiwa kusepa mwanangu huyo, asili kusepa kuhamaki njiani ndo akakutana na ndinga mwanangu, ndo ikamchapa mdada wa watu huyo hapo hospitali. Jerry alivyosikia, kumbe alitaka kukubaka, afu mimi aliniambia kwamba wewe ndo ulimwanza. Kaenda mpaka kule nyumbani kamkuta mchizi Mark huyo hapa mwanangu, akaanza sasa, mwanangu ndo mambo gani? Muona hajaongea mengi mwanangu, ngumi zikaanza pigana kinoma pale, umeona pigana kinoma na mchizi wake dogo. Polisi hawa hapa wanamkamata mchizi Mark huyo ndumo, wanampeleka ndani kwamba jamaa alitaka kubaka. Afya ya Irene inazidi kuimarika mpaka anaruhusiwa kutoka hospitali, anafika mpaka pale nyumbani, wanakaa pale chini. Da, Irene kufikiria kila kitu ambacho mchizi Jerry alifanya, da mwanangu machozi yanamtoka, anamshukuru kinoma pale. Jerry, nashukuru sana kwa kila kitu unachokifanya katika maisha yangu. Sikuwahi kutegemea kama kuna wanaume kama wewe. Umeona wewe sio mwanaume lakini wewe ni malaika kabisa, umetumwa kutoka mbinguni kwa ajili yangu. Umeona bwana? Mchizi Jerry anasema kawaida sana, usijali wala hamna shida. Muda si mrefu rafiki yake Irene huyu hapa amefika pale kumsalimia shosti wake. Amefika pale anaanza kupiga story, anaanza kupigana story. Basi maisha yanakuwa mazuri kinoma noma. Haya, mzigo unaendelea kuwa mwishoni ni kwamba siku moja wakati wanapata msosi, Jerry anamwambia Irene, Irene, sikiliza. Sasa uko unataka wana mitindo, sasa mimi nimekutafutia chuo. Kwa hiyo jiandae, ndani ya mwezi mmoja ujao utaanza kwenda chuoni pale na ada zote mimi nitalipia, usijali. Wanashangilia pale, umeona rafiki yake Irene anashangilia kinoma, asante, asante. Mchizi asema kawaida sana, umeona Wakati huo Irene na Jerry mwanangu amezama kwenye penzi moja noma sana yani, wanapendana, wanapendana, wanapendana mpaka kesho kutwa. Sijui kweli, sijui uongo, sielewi, lakini wanapendana. Umeona bwana? Wako pale kitandani wanabembelezana mara kidogo. Sijui kwa nini hizi movies zinaishiaga watu wanakisiana yani. Basi bwana pale wanakisi vizuri kabisa, wanakumbatiana, afu mzigo ndo unakuwa mwisho kabisa. Bwana, mpaka wakati ujao. Hii ni 4 Flix, sikiza tukusimulie story kali hatari. Chao.